Bwana, mimi ni Uncle G, niko na Miss Minza. Miss Minza wazi.
Wazi. Ah, hiyo umenikumbusha mbali.
Kuna unakumbuka wapi? Unakumbuka wapi?
Ndugu yangu, leo umeamkia.
Eh? Mimi nimeamka kivibe tu.
Hapa kwenye wazi.
Eh, wazi.
Aise, umenikumbusha mbali leo.
Hmm? Usipataje? Kuna leo kabla ya kuingia hapa kuna fuso
Mm. Mm. Fuso.
nimekutana nayo barabarani huko lami.
Mm. Mm.
Kuna vile vinini vile vinaitwa vile vya nyuma pale wanaweka maandishi pale
Nyuma pale. Hapo sasa hivi vinatamba mwanangu.
pale nyuma wanaita nini? Ni hivi ni bango ni nini?
Hivi sijui wanaita si ni bango lile Mungu wangu, sijui ni nini.
Ay, sasa ile ile fuso bwana imeandikwa kwamba kwenye ndoa zenu tuna watoto wetu,
Mm. Eh?
kwenye ndoa zenu tuna watoto wetu.
Ah.
Nikaitafakari nikasema, bwana, mimi nikifika ofisini inabidi hii tuizungumzie leo.
Mm. Mm.
Sasa mimi nataka tuzungumze, kuna chini kama utani, mimi huwa sipendi of course.
Mm. Mm.
Mfano mimi nina rafiki yangu wa kiume, anakuja nyumbani kwangu namwamini kama mshikaji na nini, lakini eti anaanza kumuita mke wangu, eti mke wake,
Mm. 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 Jamani, jamani.
eh?
Eh?
Sasa mimi kuna mtu aliwahi kufanya hichi kitu, ni rafiki yangu mpaka leo, ila mimi nimwambia, oya mwanangu, mimi hizo mambo sifagilii.
Urafiki umeenda mbali sasa. Mm. Mm.
Sababu zinaweza zikaja zikazalisha kitu kingine ambacho sio kizuri.
Fagilii baba.
Sasa nataka tujadili, kuna watu ambao wanaishi pamoja kama washikaji, wanatembeleana, huyu anaweza kaenda kwa fulani, huyu anaenda karudi kwa fulani, yani family friend naweza nikasema kwa Kiswahili cha mtaani wanaitana wana, yani watu walioshibana, washikaji.
Mm. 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 Walioshibana.
Lakini mwisho wa siku unakuta mambo ya shemeji, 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 shemeji. Mwisho wa siku unakuta ishu kama hiyo, mtu anaanza kutembea na shemeji yake, afu mwana hajui, na anampa uhuru mshikaji, anakuja nyumbani muda anaotaka nini na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Hivi unadhani vitu kama hivi kwenye jamii vipo? Sasa wewe unadhani ni kitu gani ambacho labda watu wanatakiwa wakifanye ili kuepusha vitu kama hivi, kwa sababu mwisho wa siku ndio inakuja hii ya huyu mtu aliyoandika kwamba kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu.
Na alimaanisha.
Mtu anapata mimba ya shemeji, jamaa anabebeshwa, anaambiwa ya kwake, analea. Sasa nini kifanyike ili tuepukane na hizi harakati za watoto wa watu kuwa kwenye ndoa za watu wengine,
Aha. Watoto wa watu wapo kwenye
ndoa za watu wengine?
kwanza mipaka. Tunaanzia hapo.
Mipaka.
Mipaka iwepo kwenye familia, kwenye urafiki. Mfano Uncle G, wewe unao marafiki zako.
Wengi washikaji, ila mi sheria yangu mshikaji hataki kuja nyumbani kama sipo.
Sasa hizo ndo naenda huko mipaka. Kwenye mipaka nachokizungumza, kwanza rafiki yako umwekee mpaka.
Kitaka kuja bwana nipigie simu.
Piga simu pale, sio chooni umebana kuhalisha unaingia unapotaka.
Ndio na sababu za msingi kabisa.
Hata chooni tunapiga hodi, unaweza ukakuta mtu huko ukula na starehe zake, piga hodi.
Namsumbua.
Lakini pia adabu na nidhamu. Nidhamu na adabu, wewe mwenyewe rafiki uwe na nidhamu na kutambua
Yeah. Yaani kama mimi nina rafiki yangu wa kiume.
huyo rafiki yako awe na nidhamu na hiyo familia yako. Kwa sababu gani? Usiweke mazoea kupita kiasi kwenye familia ya mwenzako, baadaye mtaonana wabaya.
Watu wametoka mbali.
Watu wametoka mbali, watu mpaka mnawaona wanaitana mme na mke wametoka mbali.
Ndio wametoka mbali.
Lakini sio mme na mke tu, hata yani tubezi pote, hata kwenye urafiki, hata kwenye mahusiano haya. Usimwamini sana rafiki yako kupita kiasi, kwamba huyu mshikaji wangu mimi hana noma. Huo unoma huu unakuja kuleta noma hizo sasa, kama hizo bango zinawekwa hivyo.
Kwenye ndoa zetu.
Watu wanamaanisha.
Nimeitafakari.
Watu wanamaanisha. Kwa hiyo unakuta jamaa mpaka ameweka hivyo, yani anamaanisha kuwa mimi nilivyoelewa kwamba kwenye ndoa zenu Kuna watoto wao.
Kuna watoto wetu.
Sasa
Kwa inawezekana jamaa kuna sehemu kuna
aliwekeza mbegu yake na mshikaji ajui. Sasa akaamua hapa ili nifikishe ujumbe. Baba.
kwa namaanisha mwenye ile lori ile fuso, washikaji zake wajiangalie, wajichunguze.
Wajiangalie, lakini pia ametusanua sisi tulioko mtaani huku. Leo hii yangu wewe umeona kile kitu lazima umekitafakari, huyu vipi? Ndio hivyo sasa. Unapokuwa na rafiki jitafakari kwanza na umwangalie, lakini mwekee mipaka kwamba oya mwanangu, nikiwa sipo usi. Lakini kuna wengine marafiki zao wamewaona kama watu waliotoka nao tumboni na wamewaacha kabisa ndugu zao ambao wametoka nao tumboni, hawawaamini kabisa, lakini anamwamini mshikaji.
Unaweza.
Ndio hii inakuja kutokea, mshikaji anazoea shemeji, shemeji.
Mshikaji.
Tunajua na sisi wanawake bwana, sisi tunashawishika.
Lakini Miss Minza, kuna watu wanatembea na mashemeji zao kabisa, yani mtu yani mdogo wa mume au kaka wa mume.
Ndo nachokisema sasa anko, kwamba sisi wanawake jamani, sisi ni viumbe dhaifu sana kwenye huu ulimwengu, lakini pia
Kwa hiyo inamaanisha hata wadogo zetu tusiwaruhusu kuwa na mazoea na wake zetu.
yani mtu yoyote huwezi kuruhusiwi kumzoea mke wa mtu, huruhusiwi kumzoea mume wa mtu. Yani hiyo ieleweke hivyo.
Ana mipaka.
Labda tuishie tu kwenye kuheshimiana tu, nidhamu iwepo, shemeji shikamoo hivyo. Ndio maana mfano kama mimi siwezi nikamzoea shemeji yangu, nakuwa sina adabu, namzoeaje? Kwanza unaanzeje kumzoea shemeji? Yaani unatakiwa umuogope na umuheshimu.
Kuna mtu shemu yake.
Heshima yake tano, kukumbatiana ovyo ovyo. Mimi hili jamani.
I miss you, wanamchumu nini?
Ati kuna mtu atakwambia mambo ya kizungu, anko uzungu pembeni.
Mambo ya kizungu lakini kizungu pembeni. Kwa hiyo inamaanisha sisi uzungu hatuuwezi sasa.
Uzungu wazungu waacheni wazungu, sisi ni Waafrika. Tukae na Uafrika wetu, adabu na nidhamu ziwepo na zifuatiliwe kabisa. Hivi vitu vya kuwa na mapuuza, kuna watu wana mapuuza, anaweza kweli akaja akaambia, oya wewe fulani mke wako hivi na hivi, lakini anamwamini rafiki yake kupita kiasi, anakuchukia sasa, anasema kumbe wewe unataka kuniharibia urafiki na fulani.
Unakuwa mgombanisha. Kwa ni bora tu kuacha waje wanani waone wenyewe.
Kwa kuacha waone wenyewe, ndio hii unakuta sasa shemeji kashatunza na mbegu. Unakuja unalea tu nyie wanaume bwana. Unajua wanawake wanaweza akakupiga, yaani mwanamke akucheke na
Na kuna ile wanasema mama wa mtoto ndo anayejua baba yake.
sasa. Kwa hiyo mwanamke unakuwa naye mke wangu, mke wangu, mke. Ndio hiyo sasa mpaka mwenye gari akaandika hivyo.
Baby, sweetie, honey.
Wewe utakuta mke wangu tumepata mtoto wa tatu. Kadri unavyoenda sasa
Kumbe katika watatu kuna wawili wa washikaji.
sasa na dunia hii inafunza wewe. Inafundisha mafundisho makali sana.
Maskini.
Utalea mimba miezi 9 unakuja kuzaliwa mtoto. Ai, mbona rafiki yangu? Lakini wewe utawaza yule si damu yangu, labda mtoto alimpenda zaidi.
Eti
Kumbe jamaa alishaharibu utaratibu.
unaanza kutafutisha mbona kucha zetu zinafanana.
Mdomo huu vipi? Kwa hiyo jamani.
Lakini sura inagoma.
Inagoma kabisa, lakini ukipita ukimwangalia rafiki yako, huyu ndugu yangu.
Anza kulazimisha.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya mambo yapo bwana.
Mambo yapo Anko G, ndo kama nilivyosema mipaka, lakini pia nidhamu, yani uwe na nidhamu.
Mipaka. Heshima, adabu,
Tambua wewe, tambua yani wewe yani tunasema utambue nini yako, yani nafasi yako.
nafasi yako kwamba huyu ni shemeji, huyu ni rafiki na vitu vingine kama hivyo.
Kwamba huyu shemeji salamu, huyu ni lakini pia tusiumizane. Unajua kuna muda mapenzi huwa yanaumiza sana, na
Usaliti.
usifanye kitu kwa mwemko. Ya kwa hiyo hata mke unaweza ukachiti mume wako na rafiki yake, lakini ikamuumiza mume wako kwa sababu yeye hakutarajia, alimwamini kama rafiki, kama familia, lakini sasa ndio hivyo na rafiki na yeye
Kitu kama hicho. Ila wanasema ya kuchiti kwa mtu wa karibu inauma zaidi kuliko usiyemjua.
sasa si ndio hiyo, ndio unakuta watu wanawekeana visasi nini. Kwa mimi ni hayo tu wangu, labda kama kuna
Nikushukuru sana Miss Minza, mimi sina cha kuongeza. Uliyoyaongea ni mengi na yanatosha kabisa kwa mtazamaji. Kama ana cha kuongezea atasema. Hii ni Simamia TV, kipindi kimeongozwa na mimi Uncle G, lakini Miss Minza amekuwa mchambuzi ambaye amechambua kwa kina na naamini umeweza kuelewa kile ambacho amekizungumza. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi vingine.